Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV. Siku ya leo napenda kutazama adabu za dua. Adabu za dua. Wengi tunaweza tukaona tunafanya dua lakini majibu hatuyapati kwa wakati, ama majibu hatuyapati kwa muda muafaka ambao wewe unataraji upate majibu kutoka kwa Allah. Lakini sasa kuna watu wengine majibu wanayakosa kutokana wanashindwa kuwa na adabu pindi wanapofanya dua. Sasa tunahitaji tutazame adabu za kuomba dua. Kwa nini nimeona tutazame adabu za kuomba dua? Muislamu yoyote pindi unapoomba dua unapaswa uwe na adabu kwa Allah tabaraka wa taala ili maombi yako yaweze kukubaliwa. Allah ametupa neema ya Uislamu na ni dini yenye nidhamu. Kwa hiyo unapoomba dua unapaswa kuwa mnyenyekevu, kwa sababu pindi unaposema naomba dua, maana yake tayari kuna nia ambayo umeiweka, kuna jambo ambalo linakutatiza, basi jambo hilo ili mazumuni ya kumuomba Mwenyezi Mungu dua ili uweze kujibiwa. Sasa basi, kuna hatua za kimsingi unatakiwa uzifanye. Hatua za kimsingi unatakiwa uzifanye pindi unapoomba dua. Sasa ni mtu wa aina gani huyo na anahitajika afanye nini pindi anapoomba dua ili asimame kwenye adabu za dua? Unapaswa kujua kwanza, dua ni maombi. Unapeleka maombi kwa Allah, na maombi yako unapotaraji kupeleka, unapopeleka kwa Allah unataraji matarajio yaliyokuwa mema kwa Allah. Na aya ambayo tunaambiana hapa, unahitajika uweze kutambua kwamba kuna thamani kubwa pindi utapokuwa unamwelekea Allah, kusudio lako, majibu yako huyapate, na hili kile unachokikusudia kiweze kwenda vile anavyohitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi lengo dua yako Allah haikubali, lakini unapoomba kuna mambo unayataka. Inawezekana kama miongoni mwa mambo unayoyataka kuna mambo ya shari, pengine unataka shari, na inawezekana unamuomba Mwenyezi Mungu unataka kheri. Shari ziko kwa Allah na kheri ni za Allah. Kwa hiyo chochote unachokihitaji ili ujibiwe, basi unahitajika uwe na adabu pindi unapoomba dua, kwa sababu yeye Allah ndio anashika kheri zote na Allah yeye ndio mwenye kushika shari zote. Inawezekana mfano una shari unahitaji kwa Allah, shari unahitaji kwa Allah. Pengine mfano kuna mtu anahitaji amekusumbua, unahitaji Mwenyezi Mungu amdhuru mtu huyo, eh? Na inawezekana kuna mtu unahitaji pengine kakudhurumu, kwa hiyo unahitaji hizi zote zinatoka kwa Allah. Sasa basi, inawezekana ukawa unataka kheri, kimfano unataka kazi, eh? Inawezekana unataka mke mwema Allah akupe, eh? Inawezekana kuna magonjwa, Mwenyezi Mungu akuondoshee ugonjwa, inawezekana au kuna mazito Unahitaji Allah akuondoshee mfano ugonjwa huo unaokusumbua, pengine inawezekana Allah akupe afya njema unataka. Kwa hiyo hivi vyote ni vya kheri. Sasa bana, ili dua yako ijibiwe, basi inapaswa uwe na adabu ya dua ili uweze kujibiwa maombi yako. Cha kwanza katika miongoni mwa adabu za dua, mtu yoyote anapoingia kwenye dua, kwanza uhakikishe uko twahara. Uko twahara, una udhu vizuri. Japokuwa katika dua hili jambo la udhu kuna wengine hawalitilii mkazo katika dua hili, lakini unapomwomba Mwenyezi Mungu hakikisha uko twahara. Japokuwa wengine wanakuambia kwamba udhu sio lazima pindi unapomuomba Mwenyezi Mungu, unapoomba dua wanakuambia udhu sio lazima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa atakapokuwa anataka kumuomba Mwenyezi Mungu, basi kwanza anashika udhu. Mtume huyo anapokuwa anamuomba kwanza Mwenyezi Mungu anashika nini? Udhu anapofanya dua. Sasa hata wewe unatakiwa huwe hivyo, kwa sababu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu. Sasa kama mtume ndio kiigizo chetu, basi pindi tunapokuwa tunataka kumuomba Mwenyezi Mungu, basi tuwe tunashika udhu kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hatua ya pili, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika mambo mbalimbali, kwa sababu kuna makosa ambayo unayoyajua, lakini kuna makosa usiyoyajua. Kuna makosa unayoyajua na usiyojua. Kuna madhambi ya dhahiri na madhambi ya siri. Kuna madhambi madogo na kuna madhambi makubwa. Kwa hiyo unapotaka kuelekea dua, basi mtake kwanza msamaha Mwenyezi Mungu kwa kufanya istighfari. Istighfari yenyewe tupo ina faida nyingi tu, sio mada yangu siku ya leo. Lakini vile vile kumtaja, nafasi ya tatu, hatua ya tatu ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja sifa zake Mwenyezi Mungu. Kumtaja sifa zake Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa kutajwa sifa zake Mwenyezi Mungu katika surati Al-Fatiha. Usome surati Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kuna sifa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sira, maana kutaja sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kusoma surati Al-Fatiha maana yake ni hatua ya tatu. Hatua ya nne miongoni mwa adabu za dua, hatua ya nne ni kumuomba Mola wako kwa siri. Kumuomba Mola wako kwa siri, kimya kimya, kumuomba Mola wako kwa siri. Hapa nazungumzia kama unaomba wewe kama wewe, unaomba wewe kama wewe, sio basi Mwenyezi Mungu unajua tena mimi na shida. Kaa kimya. Kama uko msikitini basi egamia nguzo ya msikiti au egamia kibambazi cha msikiti au usiegamie chochote, kaa elekea kibla, mwambie Mwenyezi Mungu mambo yako kimya kimya. Ya Rabbi, wewe ndio unajua shida nilizokuwa nazo ya Rabbi. Ya Rabbi, tuma tume ya malaika wako ishughulikie matatizo yangu ya Rabbi. Ya Rabbi, mja wako dhaifu, mimi sina chochote isipokuwa tegemezi langu ni wewe ya Rabbi. Ya Rabbi, wewe ndio kun fayakun. Lakini unaongea pasina mwenzio wa pembeni kukusikia, kimya kimya, kimya kimya, bila sauti ya juu, miongoni mwa adabu za dua. Kama utahitaji kupaza sauti yako, basi inawezekana ukawa unaomba dua alafu pembeni yako kuna watu wanakusikiliza kupokea dua hiyo.
Wakawa wanasema amin, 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 basi pale toa sauti yako ili wale waitikie. Lakini kama uko mwenyewe unahitaji kumlilia Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe, basi inapendeza katika adabu ya dua kuwa usitoe sauti yako, iwe ni kimya kimya. Basi endapo kama wako wengine, basi toa sauti yako ili waitikie, lakini kama uko peke yako, basi iwe ni kimya kimya, miongoni mwa adabu za dua. Lakini adabu ya tano miongoni mwa adabu za dua, adabu ya tano ni kuwa mnyenyekevu. Na ndio hapa tunasema kwamba ili ipatikane utulivu, upatikane ushui ndani yake, basi tunahitajika tuwe tunaomba kimoyomoyo, tuombe kwa siri, tuombe kwa siri, utakuwa ndani ya unyenyekevu zaidi. Unaona? Sasa sio mwingine unamkuta yuko msikitini peke yake, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Uko peke yako shekhe? We zungumza na Mola wako kimya kimya. Hii miongoni mwa adabu za dua katika nafasi ya tano ni kuwa mnyenyekevu kwa Allah na kumlilia Allah. Kuwa mnyenyekevu na kumlilia Allah. Kaa peke yako kimya, umetulia, unamlilia Mola wako. Inafika mahala kuna mtu mwingine anamuona mtu chozi linamdondoka tu, halafu chozi linamdondoka hajui chozi lile linamdondoka kwa nini, kumbe ana machungu ambaye anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika miongoni mwa adabu tano za dua, basi adabu ya tano ni hiyo hapo, maana yake kuwa mnyenyekevu na kumlilia Allah tabaraka wa taala ni katika adabu za dua. Ndugu zangu, adabu ziko nyingi, ila leo tumejaribu kutazama adabu tano za dua. Ndani ya adabu tano hizi, basi kwa idhini ya Allah, endelea kunifuatilia, tutapeana, ziko nyingi zaidi. Allah akijalia, inshallah tutaendelea kupeana faida na faida. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.